Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba amesema kuwa shilingi 1600 itakuwa bei mpya ya umeme kwa unit katika miradi midogo ya umeme iliyo nje ya grid ambayo itaanza kutumika tarehe 1 Agosti mwaka 2022 ili kufanya wananchi kupata umeme wa uhakika na wawekezaji binafsi waweze kuwekeza, kujiendesha na kuwekeza zaidi. Tupate taarifa kamili.
Makamba ameyasema hayo akiwa katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wakati alipofika kisiwani humo kutatua changamoto ya muda mrefu ya upatikanaji wa umeme wa uhakika. Maamuzi hayo ya serikali yamekuja baada ya wawekezaji binafsi wa miradi midogo ya umeme kutakiwa kuuza bei ya umeme kwa shilingi 100 kwa uniti, gharama ambayo iliwapa changamoto za kiuendeshaji na hivyo kushindwa kuwapa wananchi huduma ya umeme wa uhakika. Makamba alielezwa na wananchi wa kisiwa hicho kuwa awali walikuwa wakilipa shilingi 3500 kwa uniti na walikuwa wakipata umeme kwa masaa 24 kwa siku, lakini baada ya kutangazwa kwa bei ya umeme ya shilingi 100, kampuni ya Jumeme inayotoa huduma ya umeme kisiwani humo ilianza kuwapa umeme kwa masaa 6 tu kwa siku na pia kutakiwa kununua umeme kwa token. Akitoa ufafanuzi kwa wananchi kuhusu upangaji wa bei za nishati, ameeleza kuwa unapaswa kuhusisha pande zote mbili ambazo ni mwekezaji na serikali, hivyo zoezi la upatikanaji wa bei mpya ya umeme limekuwa la uwazi na kwamba gharama mpya iliyotajwa haipo juu kama awali ili kutokuwaumiza wananchi, na pia haitakuwa shilingi 100 ili kampuni binafsi nazo ziwe na uwezo wa kufanya shughuli zake kwa ufanisi na kutoa huduma bora kwa wananchi. Ameeleza kuwa sera ya nishati imetamka wazi kuhusu bei ya nishati inayopangwa na serikali, hivyo umeme, gesi na mafuta lazima iendane na gharama za kuzalisha nishati husika. Pamoja na kutangaza bei hiyo mpya, waziri wa nishati amezitaka kampuni husika kuhakikisha kuwa wanatoa umeme wa uhakika, wawasilishe mpango wa biashara serikalini pamoja na kuwa na mkataba wa huduma kwa mteja. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Jumeme Bi Aida Kiangi ameahidi mbele ya wananchi wa Ukara kuwa kuanzia tarehe mosi mwezi Agosti mwaka 2022 umeme kisiwani humo utatolewa kwa masaa 24. Akiwa safarini kuelekea wilayani Ukerewe, Waziri Makamba amekagua nyaya za umeme zinazopita chini ya Ziwa Victoria ambazo zinapeleka umeme wa kiasi cha megawati 10 wilayani humo zikitokea Kisorya wilayani Bunda.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.